Mambo vipi mdau wa soka, wewe unafuatilia Mashwishwi TV masaa 24 popote ulipo duniani, tunahabarisha michezo mbalimbali ambayo inakuwa inajiri hapa nchini Tanzania. Lakini tukujuze kwa sasa ligi kuu ya NBC Tanzania imeshamiri kweli kweli, huku mechi zikiwa tayari zimechezwa sita sita, zingine tano katika mzunguko wa kwanza. Na katika klabu bingwa tunasubiria mechi ambayo zitakwenda kuanza, lakini kwenye ligi mpya ya Africa Football League ambayo kwa leo imefanyika mtoano wa timu ya Al Ahly na Simba Sports Club katika viwanja vya huko Cairo, Misri, ambapo mnyama ameweza kutoka kibingwa katika kutolewa kwa goli la ugenini ya aggregate 3-3 1-1, ambapo magoli waliofunga Al Ahly mawili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndiyo yamewapa dhamana ya kuendelea katika michuano ya nusu fainali. Na hapa ni mwamba Jemedari Saidi ambaye ameweza kutoa sifa zake kwa mnyama kwa Simba Sports Club, ambapo ameweza kuandika kama ifuatavyo: Simba Sports Club iheshimiwe 1-1, aggregate 3-3. Robertinho aheshimiwe, aachwe afanye kazi yake. Kanuni ya bao la ugenini imeiondoa Simba Sports Club kutoka kwenye mashindano ya African Football League AFL baada ya sare ya nyumbani ya 2-2. Leo imetoka sare nyingine ya ugenini ya 1-1 pale Cairo, Misri dhidi ya Al Ahly. Sio kila timu inaweza kuidindia Al Ahly namna hii, hasa ukanda huu wa CECAFA. Al Ahly ndiyo timu ndiyo klabu ya karne, ndiyo klabu ya kihistoria Afrika, klabu namba 1 kwa ubora Afrika. Kwa sasa ndiyo mabingwa watetezi wa CAF Confederation League, CAF Champions League, wakishinda mara 11 ambayo ni rekodi. Haikuwa rahisi kwenye mechi zote mbili za Simba kuonyeshana kwa nini wao walistahili kuwepo AFL kutoka CECAFA na sio timu nyingine. Wameonyesha kwa nini wao ni klabu bora Tanzania na CECAFA yote kwa miaka 5 mfululizo. There is always next time boys, your fault wrote but was not your lucky. Head up Binti Kazimari voice voiceless. Haya ni maneno ya Jemedari Saidi. Kama tunavyojua mtu wangu kwamba Jemedari Saidi amekuwa akichambua mpira kutoka redio ya EFM na huku akionyesha takwimu mbalimbali za klabu ya Simba, ingawa watu wengi wanamzungumza kama ana ushabiki ndani yake kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na kama unavyojua kwamba kila anachokifanya Jemedari Saidi basi komenti zinakuwa ni nyingi sana. Moja kati ya komenti ambazo zimefanya niweze kukusomea mtu wangu ni hii ya Julius Mtatilo ambaye anakuambia ukitaka kujua timu yako ni mwanaume au mvulana ikutanishe na Al Ahly mechi mbili home and away ili upate majibu. Simba mimi binafsi siwadai chochote. E bana, hii ni kanuni ambayo imewatoa Simba Sports Club, lakini pia hiki ni kijembe kwa Young African, ambapo maneno ambayo yalizungumzwa jana na moja kati ya afisa habari katika klabu ya Young African sema Young African ni wanaume na timu zingine ni wavulana. Kwa hiyo ameweza kunukuu na kusema hapo kwa upande wa klabu yake pendwa ya Simba Sports Club. Bila kanuni mngeenda makundi. Mwingine anasema bado hujasema mpaka useme Kazumari Mtipa. Mwingine anasema iheshimiwe Yanga kabla ya Kolo, maana Yanga kacheza fainali na kakosa kombe kwa kanuni ya goli la ugenini. Mwingine anasema yale yale ya Power Dynamo. Mwingine anasema chukua maua yako kaka Kazumari. Mwingine anasema mnakumbuka shirikisho lakini. Mwingine akasema we ni mpumbavu kweli wewe, tena chizi kabisa. Hao Al Ahly ni wa kwanza kutolewa jasho hapo Cairo na timu za CECAFA, kwamba Simba ndo wa kwanza. 2014 ilikuwaje? Saidi Bahanuzi alipokosa penalty aise, Wewe wanakusifia kwamba ni msema kweli, ila unazi ndani yake koroboi we. Siku nyingine unaposifia sifia wao kama wao, usiseme hakuna timu nyingine kutoka ukanda wa CECAFA yenye uwezo wa kutoa jasho. Pimbi wewe. Haya ni maneno ya shabiki wa Young African Ernest Mroge ambaye amezungumza kwa hasira na kuonyesha namna ambavyo Jemedari Saidi anavyoiponda Young African na yeye hajahitaji kuona hiyo hali Jemedari Saidi akiiponda Young African. Lakini mwingine huyu ni Udako Trading anakwambia hakika tumeiheshimisha Tanzania, hakuna aliyeamini kuwa Simba tungeonyesha makubwa kiasi hiki. Kama umeikubali Simba mtu wangu, gonga like hapo. Na mimi nakwambia mtazamaji, kama unaipenda Simba dondosha like hapo na makomenti ya kutosha, tunakuwa tunaenda sawa. Lakini mwingine akasema watacheka tu kujikosha, ila kimoyomoyo wanakubali. Mwingine anasema asanteni kwa kushiriki. Nakwambia Willy Somba Onana sio mchezaji ese, ni tapeli. Mwingine anasema iheshimiwe, huyu ni Yanga full dose, anakwambia iheshimiwe, watu wametolewa haya si ndio yale yale ya kufa kiume. Kwanza ulisasimishe heshima kwa watu waliolitia doa, waliotia au taifa. Mwingine anakwambia tunacheka na kuitwa mwakorobo, tulihaha sana kipindi cha nyuma kuingia makundi, kumbe ilikuwa ni experience. Leo hii tena tumetolewa robo, ni tunaendelea kuwa bora hivi. Hii CAF Confederation League rasmi tunafika nusu. Mwingine anasema bado hujasema Simba kacheza mpira kama aliocheza Yanga wa fainali, acha kuwajaza ujinga kenge wewe. Mwingine anakuambia wachambuzi waliosema hakuna goli la ugenini waulizwe penalti zinapigwa lini. Mwingine anasema Yanga ilipocheza fainali mbona ukuandika hivi? Waandishi wasiojua boli bana, mitihani kweli kweli. Mwingine anasema hakuna jipya hapo, asante kwa kualikwa. Mwingine akasema we jamaa unachekesha sana, anyway siku imeisha vizuri kabisa. Mwingine anasema sina cha kumlaumu mnyama, timu imepambana hadi jasho la mwisho. Hongera kwa wachezaji. Huyu anasifia benchi la ufundi. Mtazamaji wa Mashwishywi TV, haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Young African, lakini Simba Sports Club na wadau wa mpira nchini Tanzania. Tuandikie upande wa comment nini unachokizungumza kuhusu mpira huu ambao umemalizika, Simba dhidi ya Al Ahly katika viwanja vya Cairo, Misri. Mimi naitwa Bilali, mwanaspoti wako kutoka Mashwishywi TV. Tuendelee kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment. Asante.